Tumeishia pale ambapo sasa ndo umepata mazaga brother, yale ya kuanzia maisha after 4 years of hustling brother.
Bwana.
Ikawaje?
Sasa nikapata room Sinza pale, Sinza Mall pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kalemi na kwa pale katikati. Paitwa Big Brother pale.
Big brother, okay. Sawa sawa.
Pata room moja pale ina choo ndani, lakini sio choo vile ambavyo vile vya nani.
Classic.
Classic wapi? Bro.
Yeah.
Hiyo harufu yake.
Sio ya kutosha.
Sasa nimehamia pale
Yeah.
na kitanda na kimeza cha kioo na kochi sasa nikakosa sehemu ya kukaa.
Yeah. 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 Ukafanyeje?
Chumba kidogo hicho yani.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo sasa unajua hiki ni kitanda, basi nalala kitanda naangalia huko.
Yeah.
Kwa kochi nikalisimamisha kwenye kitanda kule mwishoni. Weka kule. Unaona?
Tunacheka ila sio mazuri brother.
Umeona?
Uh-huh.
Pazia wakati nilikuwa sina pazia, kwa hiyo nikatafuta tu litambara fulani nikaliweka pale nikawa kama pazia.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah, kama pazia.
Alafu lile godoro nilivyonunua sikuwa na shuka mwanangu.
Yeah.
Alafu feni ya humo ndani.
Nakumbuka hiyo uliandika, kuna miongoni mwa posti zako uliandika.
Hiyo feni ya humo ndani kile cha kupunguzia na kuongezea kimeharibika. Kwa hiyo ukiwasha ngoma kaka na helikopta ikasome.
Maisha haya.
Ona helikopta ikasome.
Ikasome.
Kwa hiyo ukiwasha hivi mzee.
Mwanzo mwisho.
Ya, sasa ikipiga mwanangu baridi yake.
Huko Iringa kabisa, Mafinga hii hapa hii.
Kimufindi. Yaani kimufindi nakisikia. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo inapiga baridi na ukizima mbu, joto na mbu.
Yeah. Mbu.
Unafanyaje?
Acha tu hii.
Kwa sababu siku ya kwanza nimefika nimewasha nimelala hivi. Nikaamka. Nikazima kwanza. Nenda kulala hivi mbu joto nikaamka. Nikawasha sasa nikasema kwanza nifanyeje?
Yeah.
Sina shuka hapo.
Yeah.
Nikawaza cha kufanya nikaskuti nikasema mbona vitu rahisi.
Rahisi sana.
Unajua ile godoro lina nylon kaka.
Of course.
Nikachukua nani kiwembe nikakata katikati pale pa mpaka yani kuanzia mwanzoni mpaka katikati.
Pap. Pap. Pap.
Kile kilailoni. Alafu nikaingia kwenye kile kilailoni sasa. Sasa kwenye kile kilailoni ndio ikawa shuka langu kwa miezi kadhaa kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo nikawasha feni ile nikaingia kwenye unajua lailoni ile sasa alipitishi na nini kwa fresh.
Yeah, fresh. Yeah, of course. Alipitishi, yeah, of course. Yeah. Yeah.
Asubuhi naamka natoka kwenye ile lailoni. Ndio vizuri maisha yanaendelea. Unaona? Nikawa na lakini kwangu mimi fresh, yani mimi wakati hiyo sio kama nilikuwa naona mambo magumu sijui da kulala.
Fresh. No.
Mimi kwangu da.
You enjoyed. Na presently maybe labda ulikuwa huoni maisha yale. Kuna maisha ulikuwa unayaona mbele. Yeah.
Hata kwa mimi naona ni kitu cha kawaida tu, kwanza shida nini?
Yeah.
Siku akaniambia dada ni kibambe nakumbuka, akaniambia kaka nakuja, akaja.
Yeah.
Nikamwambia kaka hapa kuna baridi. Nikawasha hiyo feni. Akaambia mimi nimeishi Arusha. Najua. Nikamwambia kitu ukitaka tulale hapa vizuri tuingie kwenye ile lailoni. Wewe ukae upande lailoni upande wa huku, mimi lailoni upande wa huku.
Upande huko, yeah.
Sasa ili tuingie kwenye ile lailoni lazima tulishike pamoja ndio tuingie.
Yeah, tuingie. Yeah.
Unaona? Hivi hivi mzee, hutaweza, mimi nikilala hapa hutaweza kuingia tena.
Utaweza.
Akaambia hamna, washa feni. Nikawasha mimi nikalala, nikaingia zangu ile lailoni. Yeye sasa alipata shida kinoma usiku.
Yeah.
Alipata shida kinoma.
Shida.
Akaambia sio kwa feni hii.
Yeah.
Kwa hiyo life la namna hiyo. Baada hapo nikaendelea tena kuhustle hivyo hivyo, nikaja nikafanya live recording yangu ya kwanza.
Ikawa hivyo. Yeah. Yeah. Kwanza.
Miongoni mwa vijana wadogo kufanya live recording Tanzania nilikuwa ni mimi.
Coding. Nia. Wewe. Okay. Yeah.
Kijana mdogo kufanya live recording DVD.
Yeah.
Nilifanya VCT pale pale.
Yeah.
Live recording ilikuwa inaitwa Atendaye ni Mungu.
Atendaye ni Mungu. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo nikafanya ile kitu nikaitoa, nikaizindua tena, ikatoka.
Yeah.
Baada hapo nikaendelea. Hapo nakumbuka nilihustle tena sana hapo katikati.
Sana. Yeah.
Kuanzia 2014, 2013, 14 ile.
Ulipigana sana.
Sana. Na mtu anakuambia, wewe una hebu nitumie nyimbo zako. Na nyimbo zako ndio hizi.
Yeah. Yeah.
Utatoka lini wewe?
Uh-uh.
Yaani ilikuwa ni yani nilihustle pale katikati. Nakumbuka nilihama mpaka kule nanili Sinza, nikahamia Mabibo.
Sinza. Kutafuta uangalau wa maisha. Yeah.
Mabibo.
Yeah.
Nilikuwa nalipa chumba 300,000 nakumbuka ile, lakini hiyo 300,000 mpaka niipate.
Ilikuwa ni issue.
Shughuli kaka.
Yeah.
Alafu miezi 6 hiyo 300,000. Ila mpaka niipate.
Ni issue.
La. Kwa haso ni haso hivyo hivyo taratibu, lakini ndio hivyo yani. Kwa hiyo ndugu yangu Joel ndio tulikuwa naye toka niko Sinza, niko na Joel, na mimi Mabibo niko na Joel.
Joel.
Joel sio kama nilikuwa na kwao. Kwao ilikuwa ni kwao ni Tabata.
Tabata, yeah.
Kwa wazazi ni kule Tabata. Lakini sasa unajua ile ngoja nikae na mshikaji.
Akae na mshikaji, yeah.
Kwa hiyo tunakuja.
Kwa hiyo ni jamaa ambaye umetoka naye long time jo.
Yani sasa before sijahamia Mabibo. Maisha yalikuwa wakati niko Sinza maisha yalikuwa magumu sana. Joel akaniambia hivi, mwanangu, twende home.
Twende home.
Twende tukakae nyumbani.
Kwa mzee ukahamia kwa kina Joel.
Nikahamia kwa kina, nakaa kwa kina Joel.
Joel, yeah.
Kwao.
Yeah.
Nakula Chai, nakunywa chai, chakula cha mchana, chakula cha jioni, nalala.
kwao.
Na sijui tutachota maji, sijui tutafanya nini. Yaani mimi ni kama mtoto wa hapo.
Mtoto, yes. Kwa hiyo ni mshikaji wako sana.
Sana. Anaenda Joel, anaenda chuo Mbeya, mimi ananiacha pale nyumbani.
Cha pale nyumbani. Na walikuwa wanakutreat kama mtoto wa pale nyumbani.
Kama Joel.
Okay.
Kama yani kama wanavyomtreat Joel ndivyo wanavyomtreat mimi.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nakaa pale, nilikuwa na katibu, tulikuwa na kakake Joel anaitwa Joshua na wadogo zake wawili. Kwa hiyo hivyo mpaka baadaye nilipopata hela kidogo ndo nikaaga, jamani mimi wazee kama sasa mimi naenda acha kaanze maisha.
Yeah, of course.
Nakumbuka babake Joel ananiambia sawa sawa. Akaniambia unajua na uko tayari? Yaani bado ananiuliza.
Alikuwa haamini kama unaweza
Yaani kwamba uko tayari kwenda kwanza. Yaani kama bado kaa, endelea kuishi hapa.
endelea kuishi hapa.
Wewe kaa tu. Lakini kama uko tayari kwenda ku fresh. Baadaye hivyo basi kaenda. Kaenda kwanza life.
Okay.
Unaona?
Ndo hapo sasa ukaenda Mabibo sasa.
Mabibo sasa.
Yeah.
Nikipo karibu na kina Ima kule.
Yeah, kina Ima Agripa.
Kwa hiyo nikaishi kule pia nako. Maisha akaenda hivyo hivyo, mapambano, nini.
Mapambano kama mengi sana. Hapo niingizie sasa. Tumzungumzie yule msichana wa Kisukuma. Jina alilopewa na baba yake na mama yake anaitwa Ana Mada. Yeah, tumzungumzie yule msichana wa Kisukuma. Ulikutana naye lini? Kwenye hizi hustling alikuwa pamoja na wewe au ilikuwa bado hujamiti naye? Kipindi unapambania maisha, unapambania ndoto.
Tunaye muda mrefu.
Yeah.
Muda mrefu sana. Wakati yeye yuko bado yuko shule nikutana naye.
Yuko shule.
Lakini hatukuanza mahusiano wakati huo.
Oh, you were just a friend. Okay.
Kutana naye.
Ulikutana naye mwaka gani?
Mwaka sasa nikakumbuka.
Kumbuka.
Ila ilikuwa muda mrefu sana.
Muda mrefu sana. Na muda ambao mlistay kwenye mahusiano mpaka kufikia ile day mnafunga ndoa?
Ilikuwa ni miaka 5.
Miaka 5, brother. Na kipindi hiko Po sio Po huyu tunayemuona mzee. Hebu tupe scenarios, ilikuwaje kwaje yani mpaka tukaja tukafika hapa. Nafikiri kuna watu wanatamani kusikia. Yeah.
Kurupushani nyingi hapo. Kuelewa hivyo, kukuchukulia wengine tabia zetu ni ngumu.
Unasema tabia zako ni ngumu.
Tabia zetu ni ngumu. Unaona? Lakini mtu anakubeba hivyo hivyo na jinsi ulivyo. Unaona? Mimi labda kuna vitu sijazoea, kuna vitu sijazoea hata, yani kuna vitu sijazoea. Kwa mpaka nivizoee kazi, yani yeye ananielekeza hapa hiki ni hiki. Fanya hiki. Nafanya hiki, kesho na tena narudia kile kile cha nyuma. Sio hivyo hiki. Sasa mimi nakuchukulia hivyo hivyo, akuchukulia hivyo hivyo mpaka uje kuwa mpaka kuja kuwa vile ambavyo ana
Unatakiwa kuwa okay. Unafanya mimi niliangaliaga ile albamu yako ya kwanza ulifanya live recording pale nani, na yeye alikuwa ni miongoni mwa washiriki kwenye ile timu ya uandaaji wa lile tukio zima.
Alikuwepo.
Ana Mada alikuwepo mle ndani. That ilikuwa tayari mmesha.
Tayari tuko kwenye mahusiano.
Okay, sawa sawa.
Kwa hivyo nikaenda mpaka tukafikia harusi. Lakini yeye ana mchango mkubwa pia sana kwenye huduma yangu. Hata wimbo huo wa With All My Heart ndio yeye kaandika.
Oh, huu wimbo With All of My Heart ndio ameandika.
Yeye ndio kaandika.
Okay, sawa sawa.
Unaona? Ya hivyo. Kuna kitu nisahau kusema.
Yeah.
Mimi wimbo wangu wa kwanza kurekodi wa kwangu, hela alinipa mama yangu.
Mzazi.
Alinipa hela akaniambia nataka kurekodi, anipe 50,000 sisahau. Nikaenda kurekodi wimbo wangu wa kwanza.
Wimbo wako wa kwanza kabisa.
Nakumbuka ule wimbo wakati nimerekodi.
Yeah.
Siku ni umetoka wimbo, nimechukua studio nikawapelekea ndugu zangu fulani wausikilize.
Yeah.
Pelekea.
Wamekusikiliza. Wameanza kusikiliza, da, walinimaliza sana.
Yeah.
Sasa nimefanya nini? Hiki ndo nini sasa ulichokifanya?
Kuna kitu.
Unajua mimi naona ndoto yangu inatimia.
Yeah. Inatimia, lakini hujafanya chochote.
alafu kuna mtu anakuambia hujafanya
Yeah.
Wewe bado ukasome huko unakuja sijui nini. Yaani unajua mambo yalikuwa mengi. Ilikuwa mengi sana. Yaani nawaza kwa nini unamtesa mama? Yaani kwa nini unamtesa mama yako? Watu wangejua mama, yaani unajua ni vitu ambavyo vinaumiza.
Sana.
Nikatoka ile siku nikachukua CD yangu nikatia kwenye kamfuko kangu ka blue kale ka CD. Njiani nililia sana, nilikuwa nalia, nakumbuka sana nalia sana, nalia, nalia, nalia. Na nakumbuka hata mahali nilikuwa naishi. Kabla niondoka tu nyumbani, kuna mahali nilikuwa naishi. Nilikuwa ndugu pia. Lakini ndugu anavyokutreat bro.
Was
Yaani unajua huko ndani napiga piga tizi naimba hivi.
Of course, yeah.
Akamwambia, anacheka nje, anapita hapo. Ile kicheko cha kinafiki kile, kuimba utaimba wewe. Toa basi albamu yako tuone. Just imagine bro. Unaambiwa maneno namna hiyo.
Yeah, of course.
Bro ndani, yani niko ndani, unajua ile machozi ambayo unalilia ndani, hutaki ayaone.
Ndani, of course. Ayaone.
Yaani kwamba machozi hutaki kuyaona, ila analia ndani.
Analia ndani.
Naumia.
Yeah.
Unajua naambia Mungu, Mungu mimi kuna kitu nimekosa.
Yeah.
Hapana.
Yeah.
Okay, fine. Inakuwaje? Yaani just yani yote kwa sababu tunaimba tu ama nini? Kwa sababu ya muziki.
Yeah.
Mimi sifanyi kitu hiki, kitu mimi nafanya kwa ajili ya Mungu.
Mungu.
Na nilimwambia Mungu, wewe mimi nilimwambia Mungu sifanyi kwa ajili ya mimi kuonekana.
Yeah.
Hata siku naonekana kwenye TV mimi bro kwa mara ya kwanza haikunishtua.
Kwanza.
Haikunishtua hata kidogo, kwa sababu nilimwambia Mungu mimi nataka nikutumikie wewe.
Wewe.
Hiyo tu ndo ambayo nataka nikufanye, nikutumikie tu wewe. Basi.
Yeah, natosha.
Kwa hiyo kama kitatokea nini, kitatokea kitu gani, it's okay.
It's okay.
Kikitokea ni sawa, ila mimi nia yangu kutumikia wewe.
nataka kukutumikia
Kwa hiyo hata siku naonekana kwenye TV mimi haikunishtua, ila tu nilifurahi, oh kumbe, oh, okay.
Kumbe, wameonekana.
Sawa bwana. Unaona? Hiyo. Kwa hiyo Haikuwa nyepesi, bro.
Safari haikuwa nyepesi sana, Paul. Safari haikuwa nyepesi sana. Turuke moja kwa moja mpaka tuje kwenye Umenifanyia Amani.
Haikuwa nyepesi.
Maana nafikiri ndio wimbo ambao ulikuwa kama turning point. Yeah. Yaani ndio jiwe ambao lilirushwa lile kwenye giza alafu watu wakapiga kelele, yala, nimeumia. Wimbo Umenifanyia Amani nafikiri ni nyimbo ambayo ilipenya sana, si tu Tanzania lakini all over the East Africa.
Kweli.
Na nafikiri ndo ambayo ilikupa hata neema kwenda kuimba kule nani kama Kenya, niliona ulienda Kenya na naona Zambia.
Zambia.
Yeah. Hebu tueleze Umenifanyia Amani. Nini ilifanya? Mimi nimezungumza machache. Nafikiri wewe kama mhusika unaweza ukasema mengi kupitia ya Umenifanyia Amani.
Sasa bana, kabla ya hapo Umenifanyia Amani. Wakati wa wimbo unakaribia kutoka bwana.
Yeah.
Nilialikwa wapi? Nilialikwa Mwanza.
Mwanza, yeah.
Kwenda kuhudumu.
Yeah.
Bwana. Sitamtaja mchungaji.
Yeah.
Okay, by the way, aliyenialika Mwanza alikuwa ni Pastor Zakayo Nzogere.
Nzogere.
Alinialika, nikaenda kwake, nikahudumu. Sasa wakati pastor amenialika kuna kanisa lingine liko akaniomba, bwana naomba uje kuhudumu kanisani kwetu.
Sawa sawa.
Sawa. Sasa huyo pastor mwingine na kanisa lake huyo aliyonialika sitawataja.
Okay, sawa sawa. Yeah.
Lakini Mwanza niliitwa kwa ajili niliitwa na Pastor
Pastor Nzogere. Yeah, okay.
Yeye tuchaila na kila kitu, yeye ilikuwa fresh. Sasa wakati hapo ndio hilo kanisa lingine wakaniomba bwana njoo hudumu. Nikamwambia Pastor Zakayo kwamba naenda kuhudumu sehemu fulani. Fresh fresh.
Alright.
Sawa sawa, nikaenda. Fika kule bwana. Nimepanda stage, nakumbuka niko na rafiki yangu, ndugu yangu Justin Ryder.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Justin Ryder, niko na huyu jamaa anaitwa Sam Batenzi.
Sam Batenzi.
Alikuwa anapiga bass na watu wengine, mpiga drum na wengine.
Sawa, sawa.
Kwa tumepanda pale stage tunaanza kuimba ile. Kanisa kubwa bro.
Yeah.
Ilikuwa Ijumaa.
Yeah.
Ilikuwa ni mkesha.
Yeah.
Kwa naimba hivi, naimba hivi, naimba. Kaka namuona mchungaji anatokea.
Unajua ukiwa hivi naiona sasa mtu gani anatokea kwenye corridor fulani anatembea yuko speed mno.
Yeah. Speedy anakuja madhabahuni.
Mi hapo nipo nilikuwa naimba wimbo wa nani? Sedekia Manukato.
Sedekia Manukato. Yeah.
Nilikuwa na wimbo nakumbuka sisahau.
Yeah.
Anakuja speed yuko na watu kama wawili, yani jumla watatu, yuko katikati.
Watatu, yeah.
Kuja speed. Kaja akapanda stejini pale.
Yeah.
Sawa. Panda stejini, bro alinyang'anya ile mic.
Ah.
Wa! Unajua yani alikuja akachukua mic. Bro aliongea kitu pale stejini. Akasema mimi siwajui, mmetokea sijui wapi, sisi tuko nini sijui. Akaongea vitu bro.
Vingi.
Naomba mshuke. Unajua ile ndio shukeni.
Ah ah.
Bro, mbele za watu wengi. Ile aibu achana nayo.
Kubwa sana.
Ile aibu achana nayo bro. Mbele ya watu wengi.
Ukashuka mzee. Yeah.
Sasa issue haikuwa kushuka. Issue nashukaje? Yaani unajua bro, aibu ni mbaya sana.
Mbaya sana.
Kuaibishwa ni kubaya sana.
Mbele za watu.
Mbele za watu wengi kama lile kanisa vile lilivyokuwa.
Yeah.
Unashukaje pale? Kaka ngazi nilikuwa naziona nyingi. Yaani ngazi ilikuwa sijui tatu, lakini kaka nilikuwa naziona kazi kwa 100. Sasa unashukaje kule chini?
Yeah.
Nakumbuka niko na yule Justin Rider anapiga kinanda. Alikuwa na begi lake. Yaani yeye ni mwenye begi la kwake.
Yeah.
Nikashangaa nikajikuta nimenyanyua lile begi kaka nimelishika hivi.
Come on.
Tumelishika wote tumelinyanyua.
Yeah.
Bro. Nashuka hivi. Nashuka kwenye ile stage.
Yeah.
Ilikuwa ni unainama, unashuka, unatembea huku kichwa chini.
Yeah.
Toka nje. Ile siku kaka ilikuwa mbaya.
Mbaya. Yeah.
Kama nilivyosema mchungaji simtaji jina lake namjua na kanisa lake silitaji.
Mtaja, of course, yeah. Yeah. Na probably hata this time wanakuhitaji ukaimbe pale.
Mungu amsaidie kwa kweli.
Eti eh?
Lakini haikuwa sawa.
Yeah. Haikuwa sawa, yeah, of course.
Kwa maana haitakiwa kuniita baada ya.
Kuita baada ya kile kitu.
Kwa sababu au angekuja angesema tunashukuru sana, labda tunataka kwanza neno.
Yeah. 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 Neno ya.
Mimi ningeshuka hekima.
Angetumia means nzuri. Kweli, kweli.
Umeona? Lakini bro sasa hii naongea hivi ili nijaribu kumwambia mtu mwingine kuwa nini nimepitia.
Kweli. Kukushusha mbele za watu. Yeah. Okay, that's what I want. Ndicho nachokitaka.
Nini nimepitia mpaka kwa hiyo kuna kushushwa.
Yeah.
Tena kushushwa nimeshushwa mara kwenye stage nimeshushwa mara tatu. Kwa hiyo nimezungumzia tu hii moja lakini nimeshushwa mara tatu.
Mara tatu nashushwa kwenye stage.
Unaona? So nikashuka nikaondoka. Ule usiku nililia nakumbuka machozi yanatoka.
Yeah.
Lakini nimeacha kitu kimoja pia kumwambia mtu anayenisikiliza. Nimesahau kumwambia kuwa tunaenda kwenye amenifanyia amani.
Amenifanyia amani, haya, sawa sawa.
Tunaenda, lakini nataka nimwambie kwamba albamu yangu ile ya kwanza niliyofanya kwa Mawila,
Yeah. Yeah. Yeah.
nilishoot video yote.
Yeah.
Na mtu ambaye alikuwa anashoot video anaitwa Kasampaida, kama ushawahi kumsikia jamaa anaitwa Kasampaida.
Yeah. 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 Yeah.
Kasampaida ndio kuna wakati nilikuwa nakaa kwake pia.
Yeah.
Unaona, kwa akashoot ile video bure na yeye yote.
Yeah, yote.
Sasa tumesha shoot wimbo wa mwisho.
Yeah.
Tumemaliza kushoot wimbo wa mwisho. Sasa tulikuwa tukishikilia tukishoot. Bwana Steve anaitwa Steve Kasampaida, anajiita Steve Kasampaida. Anachukua material anaweka kwenye PC.
Yeah.
PC kwa ya Dani Kibambe.
Yeah.
Anachukua material anaweka kwenye PC. Sasa material anaweka kwenye PC. Sasa tunashoot ile video ya mwisho sasa, wimbo wa mwisho. Tunashoot hivi. Tumemaliza tunasema sasa tumemaliza tunaondoka.
Yeah.
Tunasikia tulikuwa tuna gari, tuko na gari fulani hivi. Tunaondoka hivi, tunaenda mahali ambapo tumepaki gari. Kaka kioo kimevunjwa, PC imeibiwa.
Ikawa ni kipingamizi kingine kikubwa.
Mzee.
Yeah.
Tukatoka ile siku tukarudi nyumbani. Ile siku nakumbuka nililala hivi, nilikuwa nimelala chali.
Yeah.
Machozi yalikuwa yanatoka.
Toka.
Naambia Mungu, mimi nini nakosa?
Nakosea wapi?
Wapi nakosea? Lakini yote ni safari mzee.
Sawa sawa. Safari.
Lakini pamoja na yote mzee, yani huwezi amini sasa pamoja na bado mzee na
Sasa yeah. Okay. Ukaendelea kupush. Okay.
Amani kwanza ni wimbo ambao umenitambulisha zaidi.
Yeah. Yeah.
Yani zaidi.
Ukavuka boda.
Yeah, ukavuka mipaka Kenya, sijui wapi, mpaka huko.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na ulifanya vizuri sana.
Yeah.
Lakini before wimbo kaka, nilienda kuimba wimbo Kenya mara ya kwanza.
Yeah. Yeah.
Hakuna mtu alikuwa anaujua.
Yeah.
Nilipewa bonge ya stage kubwa ya stage ya kwanza kupanda. Nikaimba huo wimbo lakini watu bado hawakuelewa, hawakujua.
Hawakuelewa. Yeah, okay.
From pale ndio wimbo ukaanza kuchezwa. Na hiyo show nilipewa tu, yani kuna mshikaji kuna rafiki yangu anaitwa nani, anaitwa Saint P. Ananiambia bwana kuna event iko hapa. Nimekushongea tu dili uje. Bro, mimi nilipewa dakika 8 Za kuimba.
Yeah, za kuimba. Yeah.
Just imagine nimetoka Dar na wanamuziki.
Dakika 8.
Dakika 8 bro.
Real?
Oh.
Ehe, ikawaje?
Nenda Nairobi hapo Kenya.
Kenya Nairobi. 8 minutes.
Dakika 8 bro, niko na wanamuziki, timu ya wanamuziki na waimbaji. Nakumbuka dakika 8 zangu amenifanyia amani.
Fresh.
Jina la Yesu pale.
Yeah.
Maliza nikashuka.
Okay, ukashuka.
Kaondoka.
Lakini hii nyimbo ilibadilisha sana hapa.
Pale ile siku nilivyo perform pale. Yule aliyeandaa ile event. Akasema okay. Kuna kijana alikuja toka TZ.
Tanzania. Yeah.
Mungu ambariki sana.
Okay.
Ndio wimbo ukaanza kuchezwa kwenye redio yake.
Okay. Na watu wakaujulia pale.
Akaanza kupush, akaanza kupush.
Yes. Yeah.
Watu wakaanza kufahamu. Oh, ndo wimbo ule Kenya.
Okay. Okay, yeah, Kenya. Yeah, Zambia. Okay, that's nice.
Umeona? So ni wimbo ambao umenitambulisha sana na umenifanya nifahamike na nifahamiane na watu wengi zaidi.
Wengi zaidi.
Yeah.
Yeah. Tuzungumzie habari ya Mtonyo. Vile vile ulileta Mtonyo.
Mtonyo pia ulileta. Hata maisha yalibadilika.
Yalibadilika. Yaani ule wimbo sio tu kwamba uliwafanyia watu amani, mpaka na wewe mwenyewe ulikuwa.
Mpaka mwenyewe nikafanyiwa amani.
So, Paul, sasa hivi tunaweza tukasema God ana bless kwa maana ya kwamba mambo yako vizuri sana, ya mambo yana move na nini.
God ana bless bro. Namshukuru Mungu kaka. Mambo yanaenda ya.
Ya, na Mungu amekubariki by the way. Naona hata ndugu yangu siku hizi unatembelea utumii tena miguu miwili, unatumia miguu minne. Okay, nitakuwa na maswali yangu machache na maswali mengine nitayapata kutoka kwa wasikilizaji, kwa wale ambao watakuwa wananitumia.
Sawa. Sawa.
How did you feel pale unapoona Zoravo, John Kavishe, Kelvin John, Derek Matron wanafanya vizuri and you are a reason? Shortly, how do you feel?
Namshukuru Mungu kwa sababu mimi najisikia vizuri kwa sababu sio mimi, yani mimi sio mimi niliyowanyanyua. Ni Mungu kawanyanyua.
Okay.
Ila kwa kupitia labda inaweza ikawa mimi ikawa daraja au kama mtu mwingine akawa daraja.
Kwa kupitia wewe umefanyika kuwa daraja. Yeah.
So mimi ni chombo tu kiko kwa ajili ya kusudi la Mungu kwao.
Okay. Yeah, okay.
Mimi ni kama kakitu tu kametokea kwa sababu ya kusudi.
Yeah.
Yani Mungu amekiweka hapo, ta wewe utapandia ngazi hii kwenda hapa, wewe utapandia ngazi hii kwenda hapa.
Okay, sawa sawa. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi namtukuza Mungu kwa kweli, ni baraka bro, na ni jambo jema kuona hivyo.
Yeah. Yeah. Okay. Kuona.
Yani kwanza nikiona mwenzangu anafanikiwa tena kwenye kitu ambacho tunakifanya, nafurahia kwa sababu
Yeah. Yeah. Nilimsahau na Frank Jamlak. Yeah.
ndugu yangu.
Ndugu yako na tulifanya naye interview somewhere akawa anakuzungumzia vizuri sana.
Hao wote ndugu France amenizungumzia vizuri sana kwa yani sehemu nyingi sana France.
Yeah. Sehemu nyingi anakuzungumzia vizuri sana France.
France bwana. France, unajua France ni mtu ambaye alinitiaga moyo sana kuna wakati fulani.
Yeah.
Kuna wakati watu walinizungumziaga vibaya sana mimi. Kuna wakati fulani France alikuwa ananitia moyo sana France.
Yeah. Moyo sana, okay.
Akaniambia mwanangu, wewe hujui tu lakini kuna kitu Mungu ameweka kikubwa sana ndani yako.
Yeah. Kikubwa ndani yako.
France huyu France.
Yeah, okay, huyu.
Just imagine kuna wakati Mungu anamweka tu mtu wa kukutia moyo.
Yeah. Inakuwa nzuri zaidi.
Hello.
Kuna watu wanasema Paul sio mzungumzaji, yani akipewa platform kuimba hawezi sana kujielezea, yani ni akipewa tu atainyosha njia yako.
Kwa
Eh? Hiyo ikoje brother?
bro bwana, unajua ukiwa stejini umeitwa labda Paul Clement.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi nikifika pale sitaki kusalimia tena kwa sababu MC ameshaniita, ameshanitambulisha.
Yeah. Yeah. Kuita.
Mimi nikifika pale ni kazi yangu ni kuimba.
Na brother nikikuonaga unakuja na
Nimemaliza huyo, nimeondoka zangu.
yeah, unaondoka zako. Yeah.
Ikiwa event ya kwangu ndo naweza nikaongea kidogo pale katikati nini, lakini kama event imealikwa natakiwa niimbe ndani ya dakika zile ambazo nimepewa.
Ukaongea. Yeah. Yeah.
Ndani ya zile dakika naweza nikafanya kitu chochote, ili mradi ndani ya zile dakika chochote naweza nikafanya.
Yeah. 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 Okay.
Lakini swala la kujitambulisha tena la nini?
Yeah. Inakuwa sio nzuri zaidi.
Ya mimi ni kuanza tu.
Okay. That's nice. Waimbaji wa gospel ni kama wavivu hivi, yani speaking labda interview kama hivi ukimwalika mtu kuna some kinds of laziness na mambo mengine kama hayo. Wewe hiyo unaizungumziaje labda?
Hiyo iko kaka.
Yeah.
Mtu anaweza kawa tu yuko nyumbani ukamwambia bwana nakuhitaji kwenye interview.
Yeah.
Sio kama ana kazi, akamwambia la kaka nimebanwa kidogo na kazi fulani, lakini sio kama ana kazi. Yuko tu nyumbani amelala.
Yeah. Yuko nyumbani.
Lakini interview, kufanya interview inaweza ikakuongezea kitu fulani. Kuongezea kitu fulani. Na kuna mtu mmoja labda kuna neno anatakiwa asikie kwa kupitia wewe.
Kutoka kwako.
Huwezi jua. Unaona? Huwezi jua nani anakusikiliza pia.
Sikiliza.
Huwezi jua nini kitatokea baada ya hiyo interview.
Kwa hiyo hebu ongea basi na wahudumu wa gospel ambao wakati mwingine huwaga wanazidharau interview. Yani unaweza ukampigia mtu simu akawa na excuses nyingi sana yani. Hebu ongea naye angalau hata dakika moja tu mimi nakupa bro.
Kwa sisi waimbaji zikitokea interview kama hizi, interview tofauti tofauti, usizikatae. Unaona? Ukiwa una kazi, labda kama una kazi.
Uko tight.
Uko tight na jamaa, naweza ukanipelekea mbele labda siku fulani.
Of course.
Unaona, lakini interview kwanza unaweza ukatambulisha kazi zako, kazi zako zikasikika na watu wengi wengi zaidi. Unaongeza mipaka, unaongeza watu wa kukusikiliza pia. Unaona? Kama una sababu inayokubana, fanya hicho. Kwa sababu ndio kitu chako, wewe ndio mahali pako, yani wewe una nyimbo zako. Kwa hiyo nenda kazi na nili, kazi tangaze.
Kazi introduce, watu wazifahamu.
Watu wazifahamu, watu wakufahamu wewe ni nani. Unaona, huwezi jua nani anakusikiliza hapo. Huwezi jua baada ya hiyo interview nini utapata.
Kitu gani utapata.
Kuna mtu mwingine atakwambia tu bwana, nimekusikiliza interview yako imenibariki sana.
Bariki.
Nina sadaka yangu.
Go, yes.
Hujui sadaka gani? Sadaka hiyo itakuwa sadaka aina gani?
Gani?
Unaweza kupata sadaka kubwa pale.
Of course, that's true.
Huwezi jua. Unaona?
Hiyo imekaa vizuri zaidi.
Kwa hiyo tusiwe tu kama uko nyumbani ujisikii sikio tu kutoka. Okay, hata kama ujisikii kutoka, muombe bwana, okay, wangu niko leo home lakini naomba nisogezeni nipe siku fulani. Unaona? Sio mbaya. Lakini kusielewi kabisa uji yani ile Hapana.
Mazima. Maisha yako kimahusiano ni kama hayako public sana. Wako watu tunawafahamu kwamba ataamka asubuhi atamposti mke wake, ataongea hivi, atasema vile kuhusiana na mke wake, lakini kwako wewe imeonekana iko so private. Yeah. Kwa nini imekuwa hivyo? Maisha yako ya kimahusiano, kwa maana sasa hivi baba umeoa, kwa hiyo ilikuwa very easy yani kufanya publicity kila baada hata siku tatu siku nne kwamba sasa ana huyu ndo mwenyewe ndo nini, lakini tunakuonaga labda ni kwenye happy birthday na vitu vingine, yani kwenye yale matukio ya muhimu. Why that?
Yule ni mke wangu mimi. Sio mke wa wewe.
Wow, nimependa hiyo point.
So sio kila mtu ambaye anatakiwa kumuona.
Yeah, ni kweli. Nimependa hiyo kitu.
Mimi ndio natakiwa kumuona.
Safi.
Mwenyewe. Siku nikijisikia kumposti, nikijisikia kumpost, nitampost. Ni mke wangu. Halalamiki mimi kutokumpost.
Posti, yeah.
Na nikimpost pia, yani ni mimi kwamba naamua sana mpost ama simpost.
Au simpost. Okay.
Lakini kwa nini nimpost? Pale ni sehemu ya kumpost mke wangu? Hapana. Lakini kama siku nikijisikia kumpost, nitampost, lakini ile sio sehemu ya kumpost mke wangu.
Unampost.
Yeah, ile sehemu ya kazi zangu.
Kazi za kwako.
Unaona? Japo watu wengi Instagram wanatamani kuona maisha ya mtu. Na ukitaka kuona watu wana comment kiasi gani kwenye page yako, post, watu waone maisha yako kila siku, Utaona.
Maisha yako. Na ndio kitu ambacho nilikuwa natamani niende huko, kwamba wakati mwingine watu huaga wanafanyaga vile labda kutafuta kitu fulani.
kitu fulani, Lakini sasa kuna wakati tumetofautiana. Kuna mwingine kwake sio shida, kuna wengine kwao ni shida.
Mwingine kwake ni shida.
Mimi kuposti sijui labda,
Of course mimi nimependa yule ni mke wako, unatakiwa kumuona ni wewe peke yako bro, hapo full stop. Anaitwa Amani Msangi anasema swali lingine, huwa unakaa chini na kutunga wimbo au kuna namna unapata nyimbo zako? Yaani unakaaga chini kusema sasa natunga wimbo au it's something came from heaven?
Okay, hiyo iko tofauti kidogo. Kuna nyimbo unaweza ukasikia ndani ya moyo wako unaimba. Kama ule hata inyoshe njia yako. Ule ni wimbo ambao nikiwa kitandani asubuhi wimbo ulikuwa unaimba moyoni. Alafu kuna zile nyimbo ambazo unaota. Juzi tu, juzi. Juzi. Nimeota wimbo usiku. Nikaurekodi kwenye simu yangu.
Ukaurekodi. Yeah.
Umeona? Nyimbo zingine unapitia mahali unapata revelation kwenye kile ambacho unakipitia.
Unachokipitia. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa,
Zingine zinatokana na revelation ya neno la Mungu.
Mungu ambalo unakuwa unalisoma.
Unaona, kwa hiyo zinatokea kwa njia tofauti tofauti.
Yeah, okay.
Lakini mimi napendaga, mimi napenda, mimi okay, labda nizungumzie mimi, mimi ni mtu ambaye toka mwanzo nisema mtu ambaye nafikiria
sana.
Na Mungu hapo kwenye kufikiria kwangu Mungu anatumia hapo hapo.
Hapo. Yeah.
Kwa sababu iko hivi, unavyoandika wimbo, Mungu anaachilia wazo la wimbo. Sawa? Lile wazo linapokuja kwako, lile wazo linategemea kukutana na maarifa yanayohusiana na lile wazo. Lile wazo likikosa yale maarifa, huwezi kuandika wimbo.
Safi kabisa.